Ni mkutano wa hadhara uliowakutanisha wananchi wa kijiji cha Airport na uongozi wa wilaya ya Tunduru ukiongozwa na mkuu wa wilaya hiyo Julius Mtatiro, ambapo wananchi wa kijiji hicho wanaulalamikia uongozi wa kijiji kufuja mali za kijiji ikiwemo kuuza mashamba ya kijiji hicho, hatua iliyopelekea hadi kuuza viwanja vya mahakama.
Lakini baadaye tukapata taarifa kutoka mahakamani kwamba tunajenga eneo la mahakama.
Tulipangana hapa bei ya viwanja ni shilingi 20,000 kwa kiwanja kimoja, lakini cha ajabu viwanja vinauzwa mpaka 140,000 kiwanja kimoja, mtu naambiwa lipa 140,000.
Alafu sasa hiyo serikali haina ushirikiano na wananchi.
2020 22 vikao vya halmashauri wala mikutano ya hadhara ya kijiji ya kusoma mapato na matumizi hakuna.
Tumefyatua tofali miaka karibu mitatu au minne. Tumefyatua tofali pale, tukafyatua tofali hapo na tumefyatua tofali kule nyuma ya kichogo chetu. Lakini tofali hizo zote zimeangamia, hakuna kitu ambacho kilichoonekana.
Nje na uuzaji wa mashamba hayo kiholela, lakini pia uongozi wa kijiji hicho wanadaiwa kula pesa za miradi ya maendeleo ya kijiji hicho. Na leo mbele ya mkuu wa wilaya ya Tunduru, viongozi hao wamejikuta wakirushiana mpira.
Mimi ndiye yule ambaye nimekuja hivi karibuni.
Na wewe ndio umekuja hivi karibuni?
Yeah.
Ehe.
Kwa kweli bado sijakabidhiwa ofisi, hakuna ninachokijua.
Wananchi kama nakumbuka kwa haraka ilikuwa 700,000.
700,000 inatengeneza madawati mangapi?
Kwa madawati yale.
Dawati moja shilingi ngapi pale Nazareti?
Yaani sema ni madawati yale sijui inafika kama 80,000.
Hamjui?
Kwa sababu
mtendaji wa kata ulikuwepo. Madawati mnachonga shilingi ngapi Nazareti?
Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mimi nilikuwepo, lakini katika mchakato huu
unapaswa kujua, ndio maana wewe ni gavana. Yanatengenezwa kwa shilingi ngapi? Yeye mtendaji wa kata ambaye ametengeneza madawati 60 hajui. Sasa hii serikali hapa inaongozwa na nani? Zile risiti ambazo mmepewa ziweze kuratibiwa. Zikisharatibiwa tutampatia mkurugenzi wa TAKUKURU. Ataanza kuwahoji waliokuwa wanakusanya zile pesa, wamepeleka wapi, wamezitumia kufanya jambo gani.
Kutoka hapa katika kijiji hiki cha Airport ambacho kipo ndani ya kata hii ya Mbesa, halmashauri ya wilaya ya Tunduru, mkoa wa Ruvuma. Mimi ni Mawazo Mwaijengo, Azam News.